Nalikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kwa kazi ya Yesu kuja duniani ilikuwa ni kutafuta wenye dhambi. Kama sisi kweli tunajifunza kwa Yesu, kama sisi kweli tuna kiu kama ya Yesu, kama sisi kweli tunataka tumfanane Yesu, lazima tuwe tayari kutafuta kilichopotea. Haleluya! Wewe unajifunza kwa nani? Yesu alisema nalikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Yesu hakuja kwa ajili ya watakatifu Bwana. Yesu hakuja kwa ajili ya walio, Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana asifiwe. Haleluya. Usema andiko la Yesu anasema hivi. Wanamwambia Yesu, wewe unakula na watu wana ushuru na wenye dhambi. Yesu akamwambia hivi, mwenye afya hahitaji tabibu. Mwenye afya hahitaji daktari, bali aliye mgonjwa. Bwana asifiwe. Kwa Yesu anaumia akiona kanisa liko hapa. Dunia inamhitaji Yesu leo tunafikiri. Wazinzi wanamhitaji Yesu. Wale makahaba wanaojiuza jioni ambao tunaona ni kama hawafai kabisa, ni hawa. Mbingu sio za kwao, tumekwisha kuokoa. Yesu hawa anawahitaji. Wengine ni walevi kabisa, ukimwona ni mlevi mwanzo mwisho. Hata huyo Yesu anamhitaji pia na yeye. Haleluya. Haleluya. Wengine ni bamedi. Amevaa blouse inaishia juu ya kitovu kabisa, kitovu nje kabisa, amevaa na kimini skirt kabisa, kinabana kabisa. Ukimwona unasema wewe ni wa jehanamu. Sio wa jehanamu, mbingu zinamhitaji na huyo anahitaji afikiwe na injili na abadilike. Akishaisikia injili kabadilisha, na yeye ni candidate wa mbinguni. Wako hapa watu wenye shauku ya kuhakikisha injili inahubiriwa. Haleluya. Wako wapi wainjilisti? Wako wapi wahubiri wa injili? Wako wapi watu wenye kiu ya kuhubiri injili? Wako wapi? Mbona kama ajenda ya injili inakwama? Wako wapi watu wenye kiu ya kuona hakuna anaenda motoni? Wako wapi wenye moyo kama wa Yesu ambaye alikuwa tayari kuziacha mbingu? Maandiko anasema yeye alikuwa mbinguni pamoja na Mungu, lakini akaona kukaa na Mungu na ule utukufu haina maana. Kama kuna mwanadamu ambaye yeye maisha yake ni ya ndani, akaona niko tayari niache mbingu, niko tayari niache enzi, niko tayari niache utukufu, nishuke kwa ajili ya mzinzi mmoja, nishuke kwa ajili ya mwasherati mmoja, nishuke kwa ajili ya mlevi mmoja. Yesu akaacha vyote. Wako wapi watu wenye kiu kwa ajili ya injili? Wako wapi? Wako wapi watu ambao wako tayari kuhubiri injili? What are those people? Ambao wako tayari kulala, wako tayari kila mahali kwenda na kushuhudia watu kama vishaa, hawako tayari kuacha machozi nike. Wako wapi? Wako wapi watu ambao wako tayari kwenda masokoni na kushuhudia? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi hao watu? Who does not care? Wako wapi hao watu? Alikuwa ananiambia kwa habari ya injili, akanikumbusha mtu mmoja anaitwa John Knox. John Knox, mwinjilisti mmoja wa karne ya 16, alikuwa ni Mskottish. Akiwa analihubiria taifa la Scotland, analiombea taifa la Scotland, taifa liamini. John Knox alimwambia Mungu, God, give me Scotland or I die. Bwana, nipe Scotland iamini, au kama Scotland haiokoki basi nife. Haina maana kuishi kama Scotland haijaokoka. Hayo ndio ilikuwa ni maombi ya John Knox, mwinjilisti wa karne ya 16. God, give me Scotland or I die. God, nipe Scotland au nife. Mungu akamsikia John Knox. Ni mmoja wa watu walioleta uamsho mkubwa sana karne ya 16 kwenye nchi ya Scotland. Ilikuwa ni kiu ambayo haina mfano. Ilikuwa ni kiu ambayo alimesha, anamwambia Mungu, nipe Scotland au nife. God, give me Scotland or die. Wako majita ambao kusema Bwana, tupe Tanzania au nife. Yuko tayari kwenda kwenye magoti. Mungu, I want to intercede. Nataka niombe kwa ajili ya taifa la Tanzania mpaka liokoke. Aidha unanipa Tanzania au nakufa kwenye magoti. Haya ndio ilikuwa ni maombi ya John Knox. Anasema God, give me Duniani. Walibeba ajenda ya injili kwa mzigo. Walijua injili ni agizo. Mmoja akaniambia, bwana, mnahubiri injili kwa ukali. Ndio, lazima tuhubiri injili kwa ukali. Injili sio mchezo. Injili ni agizo la Yesu mwenyewe. Injili ni agizo la mbingu, lazima ihubiriwe. Haleluya. Wako wapi watu wenye kiu kama akina John Knox? Wako wapi akina George Whitefield, mwinjilisti wa Kimarekani wa karne ya 18? Anasema, God give me souls or I die or take my soul. Anaambia Mungu, nipe roho za watu. Kama unipe roho za watu, basi chukua roho yangu. George Whitefield anaona maisha hayana maana kama hawaokoki. Anaambia God, give me souls or take my soul. Bwana, nipe roho za watu. Kama unipe roho za watu, basi chukua roho yangu. Haoni maisha kama yana maana kama watu hawajaokoka. Passionate men, watu wenye kiu ya injili hawalali usingizi ukaja, hawakai mekali kama injili haijahubirika. George Whitefield wako wapi? Akina John Calvin, hawa watu wako wapi hawa? Akina Bonnke alifika mahali anahitaji pesa kwa ajili ya huduma, huduma imekuwa ni ngumu, anaambia Mungu nisaidie. Mungu anamwambia, should I give you money? Nikupe hela? Bonnke anasema, I don't need money, I need souls, souls, soul. Mimi sihitaji pesa, nahitaji roho za watu, roho za watu, roho za watu. Hata kama sina pesa, what I need is not money, I need souls. Bwana asifiwe. Hali akina Bonnke, passionate men ambao kusoma maisha yao wameishi karne ya 16, wameishi karne ya 17, wameishi karne ya 19, 20, lakini bado unagundua ni watu walibeba injili kwa mzigo mkubwa. Hivi ajenda ya injili imepotelea wapi makanisani? Hii ajenda ya injili imepotelea wapi kwenye maisha ya Kristo? Kwa nini watu hatuhubiri injili tena? Na Yesu anarudi. Tumerudi kwenye injili, tumerudi kwenye ajenda za udini na ajenda za makanisa. Kanisa hili kama sio dhehebu langu, hata akiitisha mkutano wa injili sitaenda kwa sababu sio dhehebu langu. Kwa hiyo hata kama wakiwa na wageni, hata wakihubiri mkutano mimi sitaenda kwa sababu unajua hili sio dhehebu langu na unajua hili sio kanisa langu. Kwa hiyo siwezi nikaenda kwa sababu kwa mbali ya injili. Sikiliza, hii sumu ya udini na udhehebu inakwamisha ajenda ya injili. Yesu hajaifia nini msalabani? Yesu hajaifia dhehebu msalabani. Yesu amefia roho za watu msalabani. Lazima kuweka pembeni udini, lazima kuweka pembeni udhehebu na kuembaki ajenda ya injili kwa nguvu zote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni wa dini fulani, kwa hawa wa dini fulani, hata kinialika niimbe sitaenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wako very passionate men, watu wenye kiu ya kuona watu wanaokaa kina Bonnke anasema heaven full, hell empty. Anasema kiu yangu ni kuona jehanamu haina mtu hata mmoja, lakini mbingu zimejaa. Anasema I try my best, najaribu kufanya kazi kwa nguvu zote kiasi kwamba kuzimu kusiwe na mtu, lakini mbingu zijae. Kwa anashuhudia asubuhi, anashuhudia mchana, anashuhudia jioni, anasema I desire hell empty, heaven full. Kuzimu kusiwe na mtu, lakini mbingu zijae. Hawa watu wako wapi hawa kizazi hiki? Kizazi cha Instagram. Mbona tuhubiri injili? Where do we get confidence ya kulala usingizi? Wiki inakata, mwezi unakata, haujamshuhudia mtu, hauna flyer, hamkaribishi kanisa, hamwambii madhara ya dhambi. Wengine tumewakatia tamaa kabisa, na ukimwona unamwaseni jehanamu, huyu ni wa jehanamu. Sikiza nikwambie, Yesu aliwaambia watu hivi, makahaba watawatangulia kwenda mbinguni. Wewe unacheza wewe. Neema ya Mungu haimkatii mtu tamaa. Wewe utamkatia mtu tamaa, lakini neema ya Mungu ikiwepo haimkatii mtu tamaa. Utamwona ni kahaba kabisa, utamwona ni mlevi kabisa, lakini cha msingi kuwa neema ipo.
Mnashangaa mnaingia mbinguni, siku moja Yesu aamini amekutangulia mbinguni. Yesu akawaambia Wafarisayo, anasema hao makahaba hao watawatangulia kwenye ufalme wa mbinguni. Kuna watu nafikiri hawa ni wa jehanamu kabisa, wala stahili kusikia injili. Lakini habari njema ni kwamba hawa watakuwa ni wa kwanza kuamini. Kwani kwa sababu hakuna moyo mgumu mbele ya injili ikihubiriwa vizuri. Bwana asifiwe. Yaani moyo mgumu pekee wa injili labda wa shetani ambaye ana nafasi ya kutubu. Bwana asifiwe. Tumewakatia watu tamaa. Tunafikiri kama hawezi kuamini tena, hawezi akatubu tena. Na kuna watu wamejikatia tamaa kabisa, haoni kama anda katengeneza na Mungu akasema kabisa, no, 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 you can make it again. Tunajua tuko ndani ya kanisa tuko salama. Sikiliza, you are not safe kama dunia haijaokoka bado. We need to preach the gospel. You need to wake up. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa leo linapenda vyeo. You become a bishop. What do you bishop? What do you oversee? Una kanisa moja, you are a bishop. Una bishop nini? Vyeo tu. Wewe una kanisa moja, ni mwangalizi wa nini sasa? Familia yako na familia ya watoto. And you want to be addressed as a bishop. Apostle, umefungua makanisa mangapi apostle? Hata moja hamna. Umefikia watu wangapi apostle? 12 kwa mwaka. And you want a big title apostle. Okay, fine. Evangelist. Wameoka watu wangapi evangelist? Hamna. Unasubiri kupangwa ratiba ya Sunday school kanisani mwinjilisti. Na wanasema hajanipanga nihubiri Sunday school kanisani. Hajanipa madhamu mchungaji amehubiri mara nyingi. Toka mwaka umeanza ni yeye tu. Mbona mimi anipi na mimi nikamate mic nihubiri Bwana wanione kama na mimi na upako. Bwana asifiwe. Haujui jukwaa la wahubiri, jukwaa la wainjilisti sio kanisani. Jukwaa la wainjilisti ni mitaani. Zunguka vichooni, piga watu injili. Chukua microphone, chukua speaker, nenda sokoni, piga injili. Nenda mnadani, piga injili bwana. Hayo ndio madhabahu ya wainjilisti bwana. Vituo vya bodaboda ni vya kwako hivyo. Wewe nenda, Mungu ameshakupa. Wainjilisti mnagombania madhabahu na wachungaji. Ile hasira ya injili imeenda wapi? Ule moto wa injili umeenda wapi? Mbona hatuna moto kanisa? Tumeridhika na sisi tayari tumefika mbinguni. Ufalme wa mbinguni bado haujajaa, tuna kazi ya kufanya. Gospel. John Wesley anasema nitafutie wahubiri 100. Nipe wahubiri 100, haijalishi ni wachungaji au ni washirika, lakini cha msingi waogope dhambi zaidi ya chochote na wanatamani Mungu zaidi ya chochote. Anasema hiyo inatosha kutikisa misingi ya kuzimu na kuweka misingi ya ufalme. John Wesley, Bwana asifiwe. Anasema wahubiri 100 tu ambao hawaogopi chochote isipokuwa dhambi na hawatamani chochote isipokuwa Mungu. Anasema hao inatosha kuvunja vunja misingi ya giza na kujenga ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Passion ya kuhubiri injili imeenda wapi? Zile habari za wenzetu akina Korotho tunasikia alikuwa anatembea toka Mwanza mpaka Singida kwa miguu mpaka Arusha. Usiku na mchana mtu anatembea. Hayaoni maisha yake kama kitu cha thamani tena. Haoni kama maisha yake ni kitu cha maana. Tembea Mwanza mpaka Singida, Singida Arusha kwa miguu. Kwa ajili ya kuhubiri injili na kuhubiria watu. Maisha yake ni ya machozi. Kwa hiyo anasema siku moja alimuuliza mtu mmoja. Anasema inakuwaje mahubiri injili? Amwambia mwanangu, Mungu akikuita anataka kukutesa. Hawa watu wako wapi sasa hivi injilisti? Tunajua kizazi ambacho mwinjilisti kabla hajaja anataka ajue mtalipa shilingi ngapi. Tumeandaa mkutano kabla sijaja, nitumie tiketi ya ndege. Na nitalipa shilingi ngapi baada ya mkutano? Anapima kama dawa halifiki, anaonekana kwambia ongeza dawa. Bwana asifiwe. Anakwambia ongeza dawa. Kwa sisi tunahubiri injili kwa madau.
Bwana asifiwe. Tunahubiri injili kwa madawa. Na hii passion ya Yesu ni kuona injili inahubiriwa, watu wanaokoka. Haijalishi ni walevi, haijalishi ni wazinzi, haijalishi ni Waafrika, haijalishi ni wazungu. Sikiliza, roho ya mtu mmoja ni ya thamani mbele za Mungu. Hata kama amesoma ni ya thamani, hajasoma ni ya thamani. Kule mbinguni hakuna vyuo vya, kule mbinguni hakuna udisma, hakuna profesa. Mbinguni watu wote ni sawa mbele za Mungu. Kwa roho ya mtu mbele za Mungu ni sawa na ni ya thamani. Bwana asifiwe. Ile kiu ya kuhubiri injili imeenda wapi? Passion for the gospel. Kiu ya injili imeenda wapi kanisa la Mungu? Kiu ya injili imeenda wapi? Vikao vya kuhubiri injili tunahitaji posho. Yaani kama kujadili kuandaa mkutano unahitaji posho. Meeting allowance, kikao cha kujadili mkutano wa injili. We need revival. Tunahitaji uamsho. Yaani kama alivyosema Joshua, chagueni leo mtakayemtumikia, kama ni Mungu au ni miungu ya baba zenu, lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Lazima ifike mahali useme hata kama watu wamerudi nyuma kwa habari ya injili, mimi na maisha yangu, mimi na roho yangu nitakuwa tayari kupeleka injili kwa watu. Haijalishi mvua inanyesha, haijalishi jua linatakuwa tayari kwenda kuhubiri injili, kuhubiri kwa nguvu zetu, kuhubiri kwa fedha zetu, kuhubiri kwa mna, tutakuwa tayari kwenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Passion ya injili. Wako wapi hao watu akina John Knox? Wako wapi akina John Knox? God give me Scotland or die. Wako wapi akina George Whitefield? God give me soul so I die. Or take my soul. Nipe roho za watu wachukua roho yangu. Wako wapi? Anaona maisha hayana maana bila kuhubiri injili. Paulo anasema hivi kitabu cha Matendo ya Mitume 20. Paulo anasema hivi kitabu cha Matendo ya Mitume 20. Paulo anasema hivi. Paulo anasema hivi. Nikuoneshe. Paulo anasema hivi. Anasema sihesabu maisha yangu kama kitu cha maana, kama kutimiza wito nilioitiwa. Sihesabu maisha yangu kama kitu cha maana, kama kufanya kazi niliyoitiwa. Ready to sacrifice. Maandiko yanaposema kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume 1:8. Anasema nanyi mtapokea nguvu akisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, na mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. The kind of shahidi, huyo shahidi anazungumziwa hapa ni shahidi atakayepeleka habari za Yesu, ambaye yuko tayari kuzifia hizo habari. Kwenye lugha ya asili, kwenye hiyo Matendo ya Mitume 1, neno shahidi ni neno mataya. Mataya maana yake ni shahidi ambaye yuko tayari kufia ushahidi alionao. Mataya. Kwa anaposema nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi. Neno shahidi ni mataya, mtu ambaye yuko tayari kufia imani alichokiamini. Ndio maana wanafunzi wa kwanza walikuwa tayari kufia imani. Walijua maana kuwa shahidi wa Injili. Uko tayari kuwa shahidi wa Injili hata kama kifo kinakuja, you are ready to confront the death. Uko tayari hata kufa kwa ajili ya Injili. Anasema mtakuwa mashahidi wa, you become a martyr. And the first martyr. Na mtu wa kwanza aliyekuwa shahidi mpaka kifo ni Stefano. Anashuhudia yuko tayari mpaka kupigwa mawe. Stefano. Hallelujah. Hebu peleka haraka haraka. Sababu 9 kwa nini lazima tuhubiri Injili. Sababu 9 kwa nini lazima tuhubiri Injili. Sababu 9 kwa nini siwezi kabisa napoenda. Na inatamani bara sasa hivi passion yako ya kuhubiri Injili iongezeke. Kiu yako ya kuona watu walioko dhambini na iongezeke. Usiwakatie watu tamaa. Usiwapeleke motoni sasa hivi. Kila mtu ana nafasi ya kutubu na kubadilika. Wewe Unayemwona ni mvuta bangi kabisa na madawa anatumia, huyo bado mbingu zinamhitaji. Unayemwona ni kama haeleweki, bado mbingu zinamtaka. Hata Yesu alimfia msalabani anamhitaji. We cannot be comfortable. Sababu tisa kwa nini lazima kanisa lihubiri injili. Sababu ya kwanza, sijui kwa nini watu mnaridhika. We are very busy. Tunatafuta maisha sawa. Sikwambii utafute maisha. Hivi wewe fikiri baada ya miaka 200 ijayo utakuwa wapi na dunia itakuwaje? Umefikiri baada ya miaka 100 ijayo dunia itakuwaje na utakuwa wapi? Umefikiri baada ya miaka 200 inayokuja dunia itakuwa wapi na utakuwa wapi? Sisi wote hapa hatakuwepo duniani. Hata watoto wetu pia baada ya miaka 200 hawatakuwepo duniani. Kazi ambazo tunapambana nazo kuzifanya, kujenga nyumba. Nyumba itakana zitakuwepo au hazitakuwepo. Watakuwa wanaishi watu wengine hata ambao sasa hivi hatuwajui. Tunapambana kuanzisha biashara kubwa sawa. Inawezekana baada ya miaka 200 wewe hautakuwepo, lakini your business can be there. Hautakuwepo tena baada ya miaka 200. Which kind of legacy? Alama ipi unaiacha duniani ukiondoka? Alama ipi unajiwekea baada ya kutoka hapa? Baada ya miaka 100 haukumbuki na yoyote. Tunapambana na maisha. Asubuhi tunakimbia ofisini, kazini tunaenda. Yaani utafanya kazi ni miaka 50 na ngapi? Ukijitahidi sana 60. Serikali inakwambia sasa hivi umefikisha miaka 60, 60, stop, don't come back. Nenda nyumbani. You are reject, hatukuhitaji. Hauna nguvu tena. Haufai chochote. Tulia, kalee watoto na wajukuu. Miaka 60. Baada ya kustawi miaka 60 ndo unashtua kuja kuhubiri injili. Ukijaribu kuenda kwa spika mgongo unakataa. Miaka 60 hiyo tayari. Ukijaribu nale kanisani kwenye maombi unajiandaa na mkutano, Mungu anakuambia mwanangu, sijazoea kulalia carpet na sakafu, utaniua. Ukijaribu funga siku tatu kama miaka 60 kwa ajili ya injili, tumbo linakuambia mwanangu, utaniua, nataka chakula. Bwana asifiwe. Ukijaribu kucheza sehemu angalau na wewe unashangaa mguu umenyooka, unakaribia kudondoka. Miaka 60, you are too late. Ulichelewa mapema. Bwana asifiwe. Ulichelewa mapema. Ndio 70 sasa. Unatembelea fimbo. Unaingia 80 fimbo kabisa. 90 unabebwa. 100 kumbukumbu zinapotea. Ukimwona mjukuu unamwita ni mtoto wako. Bwana asifiwe. Bwana akusaidie, utakuwa bado unaona. Baba wangu mmoja alikuwa anakaribia 100. Alikuwa anatembea fimbo hivi. Baada ya hapo na macho akawa haoni tena. Kija unaongea na wendo fulani. Sasa hapo ndo nazindua kwenda kuhubiri injili. Miaka ambayo nawapapasa wendo fulani haoni. Mimi sio fulani, mimi ni mtoto wa fulani. Mtoto wa fulani. Miaka 90. Ndo nashtuka kuhubiri injili. It is too late. Time is now. Time is now. Miaka 100 ijayo utakuwa wapi? Chukua maisha yako ya miaka 40 sasa, jumlisha miaka 100. Miaka 140 ijayo utakuwa wapi? Miaka 200 ijayo Yesu aje utakuwa wapi? Hata mtu aliyezaliwa leo baada ya miaka 200 atakuwa haishi. Tunapambania maisha haya, baada ya hapo tena wapi? Pambania maisha, lakini pambania ufalme. Weka alama mbinguni ambayo haifutiki. Weka alama kwenye ufalme wa Mungu, jenga ufalme. Akina Bonnke hawapo lakini kazi zao zinaishi. Akina Billy Graham hawapo lakini kazi zao zinaishi. Akina John Knox hawapo lakini kazi zao zinaishi. Akina Maria Woodworth Etter hawapo lakini kazi zao zinaishi. Akina Kenneth Hagin hawapo lakini kazi zao zinaishi. Akina Kuera walishaondoka lakini kazi zao hata sasa hivi zinaishi. Wote hawako lakini kazi zao zinaishi. Akina Smith Wigglesworth hawako lakini kazi zao zinaishi. Akina George Whitefield hawako lakini kazi zao zinaishi hata kesho. Hallelujah.
Reasons why you should preach the gospel. Na moja, kuhubiri injili ni agizo kuu la Yesu duniani. Tunahubiri injili kwa sababu injili ni agizo kuu la Yesu duniani. Hili ni agizo, kuna maagizo mengi Yesu aliacha, lakini agizo kuu, the Great Commission, ni kuhubiri injili. Kwa tunahubiri injili kwa sababu na moja, kuhubiri injili ni agizo kuu la Yesu duniani. Kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 14 mpaka 20. Marko 16:14 mpaka 20. Akamwambia, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata kinywa cha kitu kufisha halina wadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Basi Bwana baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Na wale wakatoka wakahubiri kote kote. Bwana akatenda kazi pamoja nao na kuthibitisha ile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Mstari wa 20 unaonyesha baada ya Yesu kuacha agizo, wanafunzi wa respond immediately. Anasema wakatoka wakaenda kuhubiri kote kote, naye akitenda kazi pamoja nao, akithibitisha ile neno kwa ishara zilizofuatana nao. Kwa hawakusubiri, walienda kufanya hiyo kazi ya kushuhudia. Kwa injili ni agizo la Yesu. Na moja ya strategy za kuhubiri injili wanawaambia kuna injili ya mtu moja moja, mshuhudie moja moja. Kuna injili ya nyumba kwa nyumba, lakini pia kuna injili ya kulazimisha watu, kushurutisha watu. Kuna wengine kanisani haji mpaka umvute umlazimishe. Kuna kitu tunakiita anakazo. Anakazo ni kanuni ya kuhubiri injili ambayo you compel people to come hata kama hataki. It is called anakazo. Anakazo ni kanuni ya kuhubiri injili ambayo hata kama mtu hataki, anamwambia twende kanisani, twende. Oh, mimi kanisa langu ni hata kama wewe umwamini Yesu, twende. Hey, unajua sijafua sijapa, hata kama hujafua, kanisani hatuendi kuangalia mavazi, twende kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah. It's called anakazo. Kwa hiyo injili ni agizo la Yesu dunia ni kubwa. Lakini kitabu cha Mathayo 28:18 mpaka 20. Mathayo 28:18 mpaka 20. Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Kwa kanisa limeachiwa agizo la kuhubiri injili. Yesu amekuja baada ya kuokoka, Mungu anakuambia mimi sio mwinjilisti. Sikiliza, kila aliyeokoka anatakiwa kuhubiri injili. Haijalishi wewe ni mwinjilisti au sio mwinjilisti. Na uinjilisti sio sauti pana. Uinjilisti ni passion, shauku ya kuona watu wanaokoka. Huo ndio uinjilisti. Sitishane Bwana. Uinjilisti sio kuwa na vifungu vya Biblia vingi kichwani vikariri. Uinjilisti ni passion ya kuwaendea waliopotea. Bwana asifiwe. Unajua mimi Bwana, mimi sina sauti kubwa kwa mimi sio mwinjilisti. Wewe aliyekuambia uinjilisti ni sauti kubwa ni nani? Unajua mimi sina besi, siwezi kunguruma kama simba nishika microphone. That's not an evangelist. Evangelism is the passion. Kiu na shauku ya kuona watu waliokoka, waliopotea wanaokoka. Bwana asifiwe. Kwa kanisa lilipewa agizo la kuhubiri injili. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 19. Petro wa kwanza 2:19. Mstari tumekuwa tunaukoti vizuri sana mstari. Sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, tulioitwa ili tufanyeje? Hapo ndio huwa tajagi hapo. Hapo ndio huwa tajagi hapo. Petro wa kwanza 2:9. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Kwa baada ya kuitwa umeitwa ili mpate kuzitangaza. Haujaitwa ukae kanisani. Wewe kweli ni mzao mteule, wewe kweli ni ukuhani wa kifalme, tumeitwa toke gizani ili tuweje? Ili tupate kuzitangaza. Tupate Injili ni agizo kuu la kanisa. Injili ni agizo kuu la kanisa. Yeremia anasema, Yeremia 47:7. Yeremia 47:7. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Yeremia 47:7. Utawezaje kutulia kama Yesu amekupa agizo? Bwana asifiwe. Haujaona wakuu wa nchi akitoa agizo lolote. Rais akisema mkuu wa mkoa ondoka sasa hivi. Yaani saa hiyo hiyo. Au ikitoka PDO ya mabadiliko ya wakuu wa mikoa, hata kama alikuwa ziarani, anashuka kwenye gari, anapanda bodaboda, anarudi nyumbani. Rais amesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rais akisema hapa mtaa wote Bomani huu upigwe lami, nasema natoa mwezi mmoja. Yaani waziri wa ujenzi halali na asinzi. Ataweka kambi hapa kuhakikisha lami zinapigwa na mtu anakuwepo hapa. Why? President amesema, ametoa agizo, maelekezo. Yeremia anasema mimi nitawezaje kulala na kutulia kama Yesu amenipa agizo la kuhubiri? Usingizi utatoka wapi? Where do I get that confidence? Huo usingizi na upata wapi? Bwana asifiwe. Wiki inapita sijashuhudia mtu. Mwezi unakata na Yesu amenipa agizo. Yeremia anasema nitawezaje kutulia kama Yesu amenipa agizo? Wewe hujaitwa tu kama ameitwa. Kama yetu vinatesa ni wito. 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 Bwana asifiwe. Mmoja ya vitu vinatesa kwenye maisha ni wito. Haujaona mtu ameitwa na wakati umefika wa wito na hajaenda kwenye wito ule uliofika. Akijaribu kulala ni kama usingizi hauji. Akijaribu kula hata chakula hakiliki. Mimi the time wakaja fungua huduma, muda ulipofika kwa ajili ya kufungua huduma nilijua wakati umefika. Nilikuwa naenda kazini kufanya kazi, lakini naona ni kama kazi tu na kujilazimisha tu, hata sina furaha na ile kazi. Nikienda kazini ni kama naona hata Mungu mwenyewe amenikasirikia tayari. Bwana asifiwe. Nikienda kulala naona ni kama usingizi wenyewe sina, sielewi. Kwenda kazini najipush. Na ile passion ya kazi sina. Nilijua sana. Yaani saa ya wito ukifika ni kama chupa ambayo inakaribia kupasuka, najua. Bwana ameniita, sisi nitaenda lini? Wala usihangaike. Kama Mungu amekuita, when the time comes, umeitwa, saa ya wito ukifika, nakwambia usingizi utaupata. Ni kama kuku ambaye anakaribia kutaga, saa ya kutaga imefika na hana sehemu ya kutaga. Hivyo ndivyo wito unasumbuaga watu. Haujaona watu, kuna sehemu moja ameuza nyumba. Ameuza nyumba, ameuza kiwanja, amepanga, amejenga kanisa. Wewe unajua wito wewe lakini. Naambia mtumishi, yani hapa nimeuza nyumba na nimeuza kiwanja, nimeuza na nyumba, nimeenda kupanga nipate hela kujenga kanisa. Nikasema wewe umeitwa. Bwana asifiwe. Akiona hela au kaa ndani, msukumo ni mkubwa zaidi ya moto kula. Hela haijapatikana. Kocha karibu ana nyumba, ana kiwanja. Kwa anasema nimeuza kiwanja, nikauza na nyumba, nipata hela, nimenunua kiwanja kingine kidogo na nimejenga kanisa, kwa kazi imeanza. Nitaishije baada ya mimi sijui. Lakini aliyeniita atanisaidia. Saa ya wito ikifika, wewe unaangalia vitu ulivyo navyo. Wewe. Mchungaji mmoja anasema aliuza TV, akauza vitu vyote vya ndani na mama mchungaji hayupo. Anasema alimtegeshea, ametoka, kaingia ndani, kakusanya TV, kachomoa TV, kachomoa sofa, kaenda kauza. Mama anarudi nyumbani, anakuta nyumba ni nyeupe. Nini kimetoka? Pia mama, kanisa. Kanisa. Bwana asifiwe. Wewe unaangalia vitu ulivyo navyo na ngamba na Biblia, haujaitwa bado. Saa ya wito ikifika hautaja. Anasema Mungu wa wanaume. Ukienda makanisani wachache, hata misibani wachache, magerezani ndio wengi. Mungu wa wanaume waokoe kabla wataishi kabla hajarudi. Sasa yule ameenda shule, hana kazi, anatamani atafute kazi na yeye.
Chochote kuwasaidia ndugu. Na yeye akidhi matakwa yake kama kijana. Na Mungu anamwambia nimekuita, lazima uende kunitumikia. Bwana asifiwe. Unafikiri rahisi? It's not easy. Anasema anaenda kuhubiri injili. Anasema kuna wakati alikuwa anatamani achukue vita aende kuomba kazi kama watu wengine. Mungu anamwambia hamna, siende. Miaka, chumba cha kupanga, maisha yaeleweki. Na ndio kwanza unahubiri, yani injili haitembei. Cheti unacho, Mungu anakuambia don't go. Mimi Mungu alikusema na mimi nikiwa chuo mwaka wa 4, nilienda kwa askofu nikamwambia mzee, Mungu ameniita. Aliniangalia hivi. Amekuita, nikamwambia ndio ameniita. Na amesema na mimi wiki hii. Kiwa kwenye Mungu amesema na mimi wiki hii. Amekuitaje? Kamweleza kila kitu. Kaambia kwa nini unataka kwenda kwenye nchi? Anaambia wewe nenda utulie tu soma. Wakati ukifika utajua. Lakini niko mwaka wa 4 naona kama sasa I'm wasting my time. Yaani watu wanaosikia ni kama anapoteza muda kabisa. Point ya pili. Point ya pili. So kama Yesu amekupa agizo, usikatae hilo agizo. Wakorintho wa kwanza 9:16. Hiyo ni pointi ya kwanza. Paulo anasema ole wangu nisipohubiri injili, maana nimewekewa sharti. Wakorintho wa kwanza 9:16. Ole wangu nisipohubiri injili. Anasema ole wangu kama nisipohubiria watu. Yaani ole manake bahati mbaya yangu kama nisipohubiri injili. Tuna ole. Kwa nini? Kwa sababu we are not preaching the gospel. Pointi ya pili, kwa nini tuhubiri injili? Na mimi tusipohubiria watu injili, damu yao itakuwa juu yetu wakifa kwenye dhambi. Tusipohubiria watu injili, damu yao itakuwa juu yetu wakifa katika dhambi. Tusipohubiria watu injili, damu yao itakuwa juu yetu kama wakifa katika dhambi. Wewe mwana ni mlevi tu, unajizuia kumwambia habari njema. Maandiko yanasema damu yake itatakwa juu yako akifa kwenye dhambi. Unasema kwa hiyo Mungu mimi ninahusikaje naye? Kwa Mungu inakuwaje mimi nidai damu yake? Mungu anasema hivi, ukimwona mtu anafanya dhambi, ukajiepusha kumwambia aache dhambi, akafa kwenye hiyo dhambi, damu yake Mungu ataitaka kwako. Lakini ukimwambia acha dhambi yako, akakataa mwenyewe, maandiko yanasema damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Unaelewa kitu tunazungumza? Unamwona mtu ni kahaba, kila siku anaingia jioni, anatoka, anaingiza wanaume ndani. Haujawahi mwambia wewe habari hizi zitakupeleka motoni, bora muamini Yesu. The only thing you do ni kumsengenya kwa watu fulani, anaingizaga wanaume hapa fulani, muone tu hivi, yaani huyu ana wanaume kama 10 hapa mtaani. Maandiko yanasema siku akafa kwenye hiyo dhambi, damu yake huyo itatakiwa juu yako wewe. Damu ya watu waliokufa kwenye dhambi la kuhubiria, Mungu ataitaka juu yako. Usiepushe kuambia watu habari. Waambie watu habari njema za Yesu. Waambie wakatae, wakatae umenawa au usiki nao. Utasema anayatoa wapi? Kitabu cha Ezekiel 3:18. Ezekiel 3:18. Nimwambiapo mtu mbaya hakika atakufa. Wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Lakini ukimwonya mtu mbaya, wala yeye haachi ubaya wake wala njia yake mbaya, atakufa katika uovu wake, bali wewe umejiokoa roho yako. So mtu unamuona na maisha ya dhambi, mwambie acha maisha hayo, mwambie maisha yatapeleka motoni, mwambie maisha ya dhambi ni mshahara wake ni mauti. Iamini Injili, Yesu anaokoa.
Acha ulevi. Yesu anaponya. Akiamini, furaha kwa Yesu. Akikataa kuamini, wewe umenawa, haushiriki naye kwenye damu yake. Bwana asifiwe. Ezekiel 33:1-9. Utasoma kwa muda wako. Ezekiel 13, Ezekiel 33:1-9. Wewe unajua, utasema unajua hilo ni agano la kale. That's the Old Testament. Haihusiani na agano jipya. Haya yalikuwa ni mambo ya agano la kale bwana. Kila mtu anabeba furushi lake. Sio andiko? Kila mtu anabeba mzigo wake mbele za Mungu kwenda. Sikiliza, maandiko yanasema aliyepewa vingi kwake atadaiwa vingi. Kuna kutoa hesabu mbele za kiti cha Mungu. Maana nikuonesha andiko la agano jipya. Usema bwana ni agano la kale, haya kudaiana damu za watu. Si ametenda dhambi mwenyewe? Kwani mimi kwenye ulevi wake nilikuwa naye huko? Yesu alikuwa anakunywa pombe mwenyewe. Yesu alikuwa anafanya uzinzi mwenyewe. Mimi sikuwa naye, kwa nini daiwe damu yake mimi? Bwana asifiwe. Hayo ni agano la kale. Okay, kitabu cha Matendo ya Mitume 20:25. Matendo ya Mitume 20:25. Matendo ya Mitume 20:25. Paulo anasema, na sasa tazameni, mimi najua ya kuwa ninyi nyote niliowahubiria ufalme wa Mungu, nikienda huko na huko hamtaniona uso tena. Kwa hiyo nawashuhudia wote siku ya leo ya kuwa mimi sina hatia kwa damu ya mtu yeyote. Paulo anasema sina hatia kwa damu ya mtu yeyote, kwa maana sikujiepusha na kuhubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Paulo anasema sina hatia na damu ya mtu yeyote kwa sababu sikujiepusha na kuhubiria habari njema. Maana yake nini? Ningekuwa na hatia kama ningelijiepusha kuhubiri habari njema. Bwana asifiwe. Wewe ndio umewapeleka watu motoni, umewakatia tamaa. Mungu hajakatia watu tamaa. Mungu hajakatia watu tamaa bado. Na mimi simkatie tamaa mtu. Shuhudie. Mwende tena. Mwambie tena na tena. Nimekwambia hakuna roho ngumu mbele ya Injili. Any spirit can change. Wewe mwana ndugu yangu bwana, huyu mama nimwombea, mama nimwombea, lakini habadilikagi. Yaani bado bado bado. Yesu nimekata tamaa kabisa kwa habari yake. Sitakaa nimwombee tena huyu mama. Mimi nimemaliza kazi yangu. Okay, hujamaliza bado. Pray. Kuna kitu nakiita push. Pray until something happens. Omba mpaka kitu kitokee. Kama kitu hakijatokea, usiache kuomba. Make sure you pray until you see something tangible happening. Bwana asifiwe. Hivyo nafikiri tutadaiwa damu za watu wangapi sasa? Namba 3. Kwa sababu wanadamu wamepotea tangu mwanzo, bila kumwamini Mungu ataangamia. Tunahubiri Injili kwa sababu wanadamu wamepotea tangu mwanzo. Wanadamu wamepotea tangu mwanzo, bila kumwamini Mungu ataangamia. Tunahubiri Injili kwa sababu wanadamu wamepotea, bila kuhubiriwa ataangamia. Mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana asifiwe. Mwanadamu amepotea tangu mwanzo. Mwanadamu amepotea tangu mwanzo. Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa tunahubiri Injili kusudi wanadamu wakimbie ghadhabu inayokuja, wakimbie jehanamu. Mwanadamu jehanamu sio saizi yake. Jehanamu ilikuwa ni kwa ajili ya shetani na malaika zake. Kwa Injili haikuwa kwa ajili ya mwanadamu. No, jehanamu haikuwa kwa ajili ya mwanadamu. Jehanamu ilikuwa ni kwa ajili ya malaika, shetani na malaika zake. Kwa mwanadamu atajipeleka mwenyewe jehanamu. Mungu hampeleki mwanadamu jehanamu. Mwanadamu anajipeleka mwenyewe jehanamu. Na Mungu hakuwa na mpango kumpeleka mwanadamu jehanamu. Mwanadamu anajipeleka mwenyewe. You choose yourself. Anasema ziko njia mbili.
Chagua leo ya kwenda uzimani ama so you go to the hell by yourself. You choose. Namba 4. I want to go very fast. Tunahubiri injili kwa sababu tuna muda mchache duniani. We are very short time in this world. Tuna muda mchache sana duniani, au tuna muda mfupi sana duniani. Ayubu 14:1. Mwanadamu maisha yake ni kama maua. Asubuhi anachanua, mchana hayako tena, kama mvuke tu. Ayubu 14:1. Yakobo 4:14. Yakobo 4:14. Maisha yako ni mafupi sana. Ni kama maua tu, asubuhi anachanua, mchana hayako. So leo uko, kesho hauko. Better use now. Muda mzuri wa kutumika ni sasa. Muda wa kuhubiri injili ni sasa. Mwanadamu ana muda mfupi, yaani mfupi mno. Miaka 60, 70, 80 tayari you are about to expire. 100, 120 unabebwa. Ayubu 14:1 na Yakobo 4:14. Sababu ya tano tunahubiri injili kwa nini? Kwa sababu usiku unakuja tusipoweza kuhubiri injili. Usiku unakuja tusipoweza kuhubiri injili. The night is coming. Tunahubiri injili leo kwa sababu kuna usiku unakuja hatuwezi kuhubiri injili. Yohana 9:4 anasema tuifanye kazi maana ni mchana, maana usiku unakuja hapo hatuwezi kufanya hiyo kazi. The night is coming. Utamani kuhubiri hautaweza kuhubiri, utamani kusema masaa mawili hautaweza. Usiku unakuja. Maandiko yanasema Mhubiri 12:1, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako, maana majira yanakuja ambayo utasema sina furaha katika haya maisha. Haujaona mtu anasema bora nilale na baba zangu, imetosha kuishi. Hana furaha kabisa na maisha tena. Why? Ana dunia haina. We preach now. Ipo thawabu ya kazi ya injili. Iko thawabu ya kazi ya injili. Marko 10:28 mpaka 31. Marko 10:28 mpaka 31. Petro akauliza, Bwana, tumeacha vyote kwa ajili ya injili, tumekufuata wewe, utapata nini? Yesu akamwambia, aliacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili atapata mara 100 duniani na kisha ufalme wa milele. Kila anayehubiri injili kuna thawabu anapata. Anasema aliacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili. Kwa kuna watu wameacha vitu kwa ajili ya Yesu, fine, lakini kuna watu wameacha vitu kwa ajili ya injili. Umeacha ulevi ni kwa ajili ya Yesu. Umeacha uzinzi kwa ajili ya Yesu na kwa ajili yako. Lakini kuna watu wameacha vitu kwa ajili ya injili. Anasema aliacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine ndani ya wokovu unaacha baadhi ya mambo, sio kwamba ni dhambi, hapana, unaacha lakini kwa sababu ya injili, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Utaacha usingizi kwa ajili ya injili, utaacha chakula kwa ajili ya injili, utaingia kwenye mfungo kwa ajili ya injili, utaacha hata marafiki wengine kwa ajili ya injili. Anasema aliacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili. Watu wengi wameacha vitu kwa ajili ya wokovu, hawajaacha vitu kwa ajili ya injili. Bwana asifiwe. Yeye anasema kuna malipo watapata mara 100 duniani na kisha ufalme wa milele. Sikiliza, ukiingia kwenye injili ya ufalme kwa uaminifu, malipo hayaanzii mbinguni, malipo yanaanzia duniani. Mungu anakulipa duniani kwanza hapa mara 100 na kisha ufalme wa milele. Ndiyo maana maandiko yanasema mtu akinifuata, akitaka nitumikie na nifuate, anasema na nilipo mtumishi wangu atakuwa hapo, lakini mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Bwana asifiwe. Anasema Baba atamheshimu mtumishi wangu. So ukiingia kwenye biashara ya kutumika, kumtumikia Mungu, malipo ni duniani mara 100 kwanza hapa duniani, hayaanzii mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa malipo ya injili sio mbinguni, hapa. Hauwezi ukawa mhubiri wa injili magonjwa yakakunyemelea, ukawa mhubiri wa injili ukafa kifo cha ghafla, ukawa mhubiri Ameahidi akasema hivi, utapata mara 100 duniani kwanza, kisha ufalme. Kwa tunapatia kwanza hapa. Bwana asifiwe. Danieli 12:1-3. Danieli 12:1-3. Waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama mwangaza. Waongozao wengi kutenda haki, maandiko yanasema watang'aa kama mwangaza, watapokea thawabu Yesu akija. Sio kazi ya injili, sio kazi ya bure. Mtu anapofanya kazi ya injili na ongoza watu waishi maisha matakatifu, Yesu akija atapokea taji, taji ya furaha. Niliwaambia kuna aina tano za taji. Moja ya taji inaitwa ni taji ya furaha. Taji ya furaha ni kwa ajili ya wahubiri wa injili ambao walipoteza muda wao kuwashuhudia watu habari njema. Taji ya furaha. Bwana asifiwe. Ufunuo 22:12. Naja upesi na ujira wangu upo pamoja nami kumlipa mtu kama kazi yake ilivyo. Ufunuo 22:12 anasema naja upesi na ujira wangu upo pamoja nami kumlipa kila mmoja kwa kazi yake ilivyo. Kwa kazi ya kuhubiri injili na malipo mbele za Mungu haishii duniani. Mungu atalipa wahubiri wa injili. Maandiko yanasema atapewa na taji ya furaha. Watafutwa machozi kwa kazi yao, watapewa taji ya furaha. Kwa wale ambao walikuwa wanahubiri injili siku ile tumeenda mbele za Bwana. Bwana anaita watumishi wake. Oh, umefika pale mwinjilisti anakuambia ulihubiri injili, unapewa taji ya furaha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Preach the gospel. Preach the gospel. Hubiri injili. Sababu ya saba, watu walioko dhambini hawawezi kusikia wasipohubiriwa. Tunahubiri injili kwa sababu watu walioko dhambini hawawezi kusikia kama hawajahubiriwa. Lazima tuendee watu wahubirie injili wasikie. Lazima tuwahubirie injili. Watu walioko dhambini hawawezi kusikia kama hawajahubiriwa. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena waaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Wasikieje wasipohubiriwa? Na wahubiriweje wasipopelekwa wahubiri? So unaweza kuhubiri pamoja na mhubiri. Tumia fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Support kazi ya injili. Support watumishi wa Mungu wa injilisti. Ni njia ya kutumika kwenye injili. Kwa inabidi tuhubiri injili kusudi watu wasikie injili. Na Yesu amesema hii injili lazima ihubiriwe ndipo arudi. Kama tuhubiri injili Yesu arudi. We have to preach the gospel to all nations. Watu wasikie injili, wasije kusema Bwana tukusikie injili. Sababu ya 8, tunahubiri injili kwa sababu Mungu anataka kila mtu apate kuzaa matunda. Kwa sababu Mungu anamtaka kila mtu azae matunda na matunda yakae. Mungu anataka kila aliyeokoka azae matunda. Wewe kanisani kuna matunda umeyazaa kanisani. Una watoto wangapi wa kiroho ambao ukienda mbinguni siku ile mbele ya kiti cha enzi, wakati Yesu anaita, watu wangapi watakuwa nyuma yako bali mchwe Mungu kupitia wewe? Kuna wengine mtaingia mbinguni ukiangalia unajikuta mwenyewe huna hata mmoja. Alafu mwingine akiangalia na msululu wa mamilioni ya watu. Hao wote waliokoka kupitia yeye. Wewe ukiangalia huko mwenyewe au una mmoja nyuma yako. Ya mbinguni itakuwa ni aibu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anatamani tuzae matunda. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana 15:16. Mbinguni utakuwa na watu wangapi nyuma yako ambao wameokoka kwa, yani kwa kupitia wewe watu wameokoka, watoka kiroho ni wangapi? Au wewe unapambana mwenyewe uingize kwanza roho yako mwenyewe kwanza. Sema sio na mambo mengi kwanza, pambana na wengine, mimi acha mwenyewe kwanza. Nijipambanie mwenyewe, nijiingize mwenyewe kwanza. Baada ya kujiingiza mwenyewe, wengine watajijua na wao. Ila mimi kwanza niingie. Na make sure unaingiza watu. Very important. Sababu ya 9, kwa nini tunahubiri injili? Ni furaha kubwa mbinguni mtu Mmoja akiokoka mbinguni ni furaha kubwa, mtu mmoja anapotubu. A very great joy when a single sinner repents. Ni furaha kubwa. Sisi tunataka hizo, lakini mmoja akija kusifurahisha mbingu ni pale mtu mmoja mwenye dhambi anapotubu, akubali kuiamini Injili. Kahaba mmoja anapotubu, maandiko yanasema ni furaha kubwa mbinguni. Mtu mmoja akitubu ni furaha kubwa mbinguni. It's a great joy. Amen.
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 Mtu mmoja akitubu mbinguni ni furaha. Kitabu cha Marko sura 10, sorry, Luka 10:21 mpaka 24. Luka 10:21 24. Kurudi kwa mwana mpotevu. Aliporudi baba yake alikuwa na furaha kubwa sana. Alikuwa amepotea, sasa amerudi. Kitabu cha Luka 15:7 na 10. Luka 15:7 na 10. Mwana mpotevu. Shilingi ilikuwa imepotea moja. Akasha taa akaipata, anasema alipoipata akaita ndugu zake akamwambia, Bwana, aisee, ni furaha kubwa sana. Ile shilingi nimeipata. Mchaka apoteze shilingi moja chini ya kitanda. Alafu aipate shilingi yako, nadhani furaha ndogo hiyo baba. Hiyo ni furaha kubwa baba. Shilingi ya mchanga ipotea alafu ipatikane. Kwa ndio hivyo hata mbinguni. Yaani Yesu mtu mmoja akiokoka duniani, nawaambia mbinguni ni furaha kubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu Yesu msalabani alifia nafsi moja. Kwa nafsi moja inapokubali kuokoka, kama niko tayari. Simaanishi usanii wa sasa hivi. Mtu anakuambia niko tayari lakini anaenda maisha ya dhambi. I mean kuokoka, kuachana na maisha ya dhambi, kwamba Yesu nakubali wewe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Sitaki tena maisha ya dhambi, yamenichosha. Mimi sitaki jehanamu. Mimi nataka mbingu. Mimi sitaki maisha ya moto. Mimi nataka maisha ya utakatifu. Ni furaha kubwa mbinguni. Kwa tunaimba wimbo ni furaha mwenye dhambi yake fanyaje? Tubu, malaika mbinguni washangilia. Ni furaha mwenye dhambi akitubu, malaika mbinguni washangilia. Tulikuwa tunaimba hivyo kwamba ni furaha mtu mmoja akitubu mwenye dhambi, malaika mbinguni wanashangilia, wanasema amerudi, angalau huyo hajaenda jehanamu. Sikiliza, jehanamu ni mbaya sana, haikumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Kwa Mungu anapoona mwanadamu anaenda jehanamu, Mungu mwenyewe afurahii mwanadamu aende jehanamu, anatamani wangekuwa wanatubu wanakuja mbinguni. Ndio maana maandiko yanasema maana Mungu hawasiti yeyote apotee, bali kila mmoja fikiria toba aokoke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa ni furaha, Yesu mwenyewe anafurahi akiona aliyofia msalabani, kazi ya msalaba ambayo alitoa maisha yake, mtu anaamini. Yesu mwenyewe anasema Bwana ameokoka. What is your passion? Vizuizi vya kuhubiri Injili, vitano vya kuhubiri Injili. I want to mention tuombe. Kuombea kanisa na mzigo wa kuombea. Hivi una mzigo wa watu wa Mungu, do you have the burden? Huo mzigo wa kuombea watu uko wapi? Huo mzigo wa kuhubiri Injili uko wapi? Huo mzigo wa kushuhudia uko wapi? Kwenye magari mwana tushuhudii tena. Kazini mwana tushuhudii tena. Mitaani mwana tushuhudii tena. Mwana tuambie watu habari za Yesu mute. Tuko tayari kusema habari za siasa. Tuko habari kusema habari za Simba na Yanga, na Mamelodi na Arsenal, na Chelsea na Manchester na Barcelona. My God, tuko tayari kusema habari za Chadema na hivyo. Why are we muting for the kingdom agenda? Vikwazo vya kuhubiri Injili. Moja, nataka ni mention tu tuombe. Nataka tuombe passion kiu ya kuhubiri Injili. Kiu. Kikwazo cha kwanza cha kuhubiri Injili ni aibu. Aibu. Kikwazo cha kwanza cha kuhubiri Injili cha kwanza ni aibu. Watu wanaonea aibu Injili na wanamuonea Yesu Injili. Warumi 1:17. Aibu. Aibu. Warumi 1:16 nasema sitaionea haya Injili. Kwa unaweza kaionea haya Injili. Nimwambie bosi habari za Yesu. Mimi hata bosi wangu napeleka vitabu. Hata bosi wa mabosi.
Unbreakable. Read that book, itakusaidia. Mwanadamu ni mwanadamu tu. Hata kama ni nana na rino na majeshi namna gani, ni mwanadamu tu. Siku Mungu akiamua kukamata hizi pua siingize hewa, hautajua kama ni mwanadamu tena. Aibu. Tunaona aibu kuambia watu habari, watanionaje na mimi napiga kelele mtaani? Watanionaje na mimi nasema nimeokoka? Tena usemi kama umeokoka. Unasali wapi? Nasali pale nyuma, pale nyuma, pale. Pale wapi pale? Sema nasali pale kwa watu waliookoka, nimeokoka na Yesu ni Bwana, na Yesu anakuhitaji uokoke uende mbinguni. The hour has come. Saa imekuja. Aibu. Saa ya injili tunaangalia chini. Tuko tayari kualikana kwenye nzengo, hatuko tayari kualikana makanisani. Tuko tayari kualikana kuangalia mpira, hatuko tayari kualikana kwenda kwenye maombi. Aibu. Bwana asifiwe. Lakini Paulo anasema mimi sitaionea haya injili, kwa maana ni uweza wa Bwana uletao wokovu. Mimi siwezi kuionea haya injili. Siwezi nikaona haya kuambia tu habari za Yesu. Siwezi nikaona haya. Yesu anasema hivi, mtu ananionea haya mbele za watu, mimi nitamuonea haya mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Ukionea haya mbele za watu, na mimi nitakuonea haya mbele za Mungu. Unakaa kijiweni asubuhi mpaka jioni, mnagonga tano high five, mnakunywa kahawa, hauambii habari za Yesu. Aibu. Namba mbili, kupoa kiroho. Ukiona hauna ujasiri wa kusema habari za Yesu, hiyo ni alama ya kwamba tayari umepoa kiroho na haumjui Mungu. Mtu mmoja alimuuliza, unamjua Yesu? Akamwambia, samahani, mimi mwenyewe ni mgeni mgeni haya maeneo haya, labda ulizia hapo mbele. Unamjua Yesu? Akamwambia, samahani, mimi mwenyewe maeneo ni mgeni haya, labda nimesema ulizia nyumba za pale mbele, nikawa namjua. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Natamani tungekuwa tunatembea tumevaa shati zimeandikwa ask me about Jesus. Niulize mimi kuhusu nani? Kuhusu Yesu. Bwana asifiwe sana. Ukiona hakuna waongozi wanaposti vichekesho kwenye status. Status zimejaa vichekesho, Instagram vichekesho. Yaani hata mstari wa Biblia mmoja hujai upost. Na ni umeokoka. Unaposti maigizo kwenye akaunti yako ya Instagram. Haujui hata status yako ile inaweza ikawa ni platform ya madhabahu ya kuhubiria injili. Just WhatsApp. Ukahubiria injili WhatsApp, mtu akaokoka. WhatsApp. Tuko busy tunaposti vichekesho. Huyo Yesu mwenyewe tumepoa kiroho kabisa. Kwa mtu aliyepoa kiroho hawezi kuwa na moto wa kuhubiri injili. Anayehubiri mwenye moto ndani. Kwa ukiona hausikii hamu ya kuhubiri, maana yake ni kwamba wewe umepoa kiroho tayari. Mwenye uwezo wa kuhubiri ni yule ambaye tayari ndani anahisi kuna moto. Bwana asifiwe. Ukisikia passion, ile hamu, kile ya kuhubiri na chini, haujisikii kuhubiri, kimbia madhabahuni. Maana yake wewe umepoa tayari. Unamjua Yesu, anambia samahani, na mimi ni mgeni huu mtaa. Ulizia kule mbele. Bwana akawa anamjua labda wewe ni mwenyeji zaidi yangu. Maandiko yanasema tena tuwe tayari kumjibu kila mtu anayetuuliza kwa habari ya tumaini letu, kwa habari ya huyu Yesu. Be ready, kuwa tayari kumjibu chochote kwa habari ya huyu Yesu. To what extent do you know Jesus? To what extent can you defend Jesus? To what extent can you speak for him? Kwa sababu ni balozi. Balozi anaongea kwa niaba ya ufalme. Kwa kiasi gani uko tayari kusemea ufalme wa mbingu? To what extent? Wewe ukasema kama balozi wa ufalme wa Yesu. Kama Yesu mwenyewe unasema simjui, ulizia mtaa wa pili. Unawezaje ukamsemea mtu ambaye humjui? So ukiona hubiri injili, jua tayari umepoa. Wala hiyo haijifichi. Tayari wewe umepoa. Wa baridi.
Kuanike juani kidogo, labda upashe pashe kidogo. Bwana asifiwe. Kwa nini hatuhubiri injili? Roho ya udini na udhehebu. Roho ya udini na udhehebu. Tumejikita kwenye kujenga madhehebu na kujenga dini zetu badala ya ufalme. Uko tayari, kanisa liko tayari kufuturu kanisa jingine sifanye kazi ya injili kwa sababu sio dhehebu langu, sio kanisa langu. Badala ya kuunganisha nguvu kama mwili wa Kristo, tukapusha ajenda ya injili mbele, tukasapotiana, tukatiana moyo. Tumejikita kwenye kujenga madhehebu na kujenga himaya na kujenga empire badala ya kujenga ufalme. Ifike mahali misingi ya dini ife, ifike mahali misingi ya madhehebu ife, ifike mahali ajenda kubwa iwe ni ajenda ya kutafuta kilichopotea, iwe ni ajenda ya kupeleka injili ya Yesu, iwe ni ajenda kufikia ulimwengu, iwe ni ajenda kuambia watu Yesu anaokoa, iwe ni ajenda kuambia watu Yesu anarudi, iwe ni ajenda kuambia jehanamu ni mbaya, kimbia kwa Yesu.
Amen.
If that will become an agenda, makanisa yote bila kujali dini, bila kujali madhehebu, bila kujali ilimaanishwa na nani, tutakuwa tayari kuunganisha nguvu na kuhubiri injili kwa kasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Ngoja nikwambie, mwaka 2020 mwisho na 21 mwanzoni, one day in the morning niliona maono. Na kitu niliona nilikuwa niko mbele ya nyumba, afu nikaona ghafla imekuwa ni giza kubwa limetanda dunia nzima. Afu nikaona kuna watu wananyakuliwa wanapandishwa. Nikamuuliza Mungu, kwa Mungu mimi ndio maana unyakuo umetokea, mimi nimeachwa. Yesu akaniambia mimi sijakuacha. Nikaona kuna watu wachache kama sita wamekutana kwenye mawingu hapo na Yesu. Anaongea nao, dunia nzima imekuwa ni giza. Yesu akaniambia wala unyakuo bado na sijakuacha. Akaniambia nimekuja kuchukua watu wachache duniani kuandaa kwa ajili ya kupeleka injili kwa kasi kubwa sana, kwa maana wakati uliobaki ni mdogo sana. Akaniambia naandaa watu wa kupeleka injili kwa kasi kubwa, maana wakati uliobaki ni mdogo sana, narudi. Kwa baada ya hapo, baada ya kana kikao hapo kwenye mawingu na hapo maagizo, baada ya hapo nikaona amerudi duniani na nikaona mwanga umerudi, maisha yanaendelea kama kawaida. Na Yesu akaniambia ninahitaji watu wachache wa kupeleka injili kwa kasi. Nikamwambia Yesu, mbona mimi sijaitwa kati ya hao ambao wanabidi wapeleke injili kwa kasi? Ananiambia muda wako utakuja. Mpaka baadaye nilipokuja kuitwa na mimi kivyangu peke yangu. Alipotokea kanisa, na ndo mwanzo na msingi wa wito wangu katika huduma ninayoifanya. Bwana asifiwe sana. Yesu anahitaji ambao wako tayari kupeleka injili kwa kasi. Hawako tayari kuhesabu gharama, hawako tayari kuhesabu watalipwa mshahara au hawatalipwa mshahara, watapewa posho. The only thing they know, the mind, kitu pekee wanatamani kuona mbingu zinajaa na jehanamu inabakia haina mtu. Kama alikuwa anasema Bwana anasema hell empty, heaven full. Watu wenye kiu ya kuona watu wote wanaokoka, sio tu wajae makanisani, wajae kwenye ufalme wa Mungu. Ile siku mbingu zikiitwa, siku ile Yesu akipiga parapanda, tukafua tukaenda mbele za Mungu, washangae mbingu zimejaa watu maelfu ya maelfu, jehanamu haina watu. The passion, kiu ya namna ile. Roho za udini zimesababisha injili isihubiriwe. Hata wanaooka Yesu anawaambia Farisayo, mnazunguka mnatafuta mwana mmoja mnamfanya kuwa mwana wa ufalme. Badala ya kuwa mmemwokoa kuwa mwana wa ufalme, mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu zaidi. Hiyo ndio shida ambayo tunayo kwenye dini. Please my dears, my dear daughter and sons, usiwe mshirika wa dini, kuwa mshirika wa ufalme wa Mungu. Usiambatanishe moyo wako na dini. Usihesabie kwa sababu ni mshirika wa dhehebu fulani na dini fulani. Yesu hakuwahi dini duniani. Yesu hakuwahi dhehebu duniani. Hakikisha uko na Mungu na hakikisha jina lako limeandikwa kule mbinguni. Kule mbinguni hakuna vipande vya madhehebu na hakuna vipande vya makanisa na dini. Kule mbinguni tunaingia kwa utakatifu peke yake. Zingatia hilo. Dini yangu ni nzuri, kanisa langu ni bora. Tumeingia kwenye biashara ya mashindano ya uzuri na ubora wa makanisa. Azuri Yesu alifia makanisa yetu. Yesu hakufia makanisa. Yesu alifia mtu mmoja aliyeko dhambini basi.
Makanisa hizi, kanisa fulani, kanisa fulani zinaishia duniani, zinatuandaa kukutana na Mungu. Unapokaa ndani ya kanisa, hakikisha maisha yako yametakasika, hakikisha roho yako imetakaswa kwa damu ya mwana kondoo, hakikisha utakuwa tayari kumlaki Yesu akija mara ya pili. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 4, kutokubali kulipa gharama. Watahubiri injili kwa sababu hawako tayari kulipa gharama. Yesu anasema walioacha vyote kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili. Unapoingia kwenye kuhubiri injili inaambatana na kuacha. Kuna vitu itabidi uviache kwa ajili ya injili. Kuna vitu itabidi uviache. Kuna vyakula itabidi uviache. Kuna usingizi itabidi uache. Kuna marafiki itabidi uache. We are not ready to pay the price. Kuna maombi itabidi uyafanye, interceding for the nations. Ukisikia nakwambia kwa habari ya John Knox anasema God give me Scotland or I die. Ukisikia George Washington anasema God kwenye maombi muda amefika the point haitaenda kuishi zaidi ya kuona watu wanaokoka. Kutokubali kulipa gharama. Are you ready to pay the price? Uko tayari kulipa gharama? Lazima tuwe tayari kulipa gharama kwa ajili ya injili. Namba 5, woga na kuogopa. Woga au kuogopa. Watu wanaogopa kuhubiri injili. Tunaogopa tusemaje? We want to impress people. If you want to impress people in this kingdom, be an ice cream seller. Ukitaka kumfurahisha kila mtu, wewe kauze ice cream basi. Ukitaka kumfurahisha kila mtu, inabidi ufurahishe na shetani. The only thing you can do and impress every person, go and sell ice cream. Don't preach the gospel. Sometimes gospel will offend. Kuna wakati injili itaboa watu. Yesu aliwahi hubiri injili, washirika wote wakamkimbia. Alibaki na wazee wa kanisa. Kaambia, na nyinyi wazee wangu wa kanisa mnataka kuondoka? Petro akasema, Bwana, twende kwa nani kama neno uzima unapatikana kwako? Kwa kuna wakati injili haibagui, itachanachana maisha ya watu. Wewe unataka uhubiri injili ya kuwafaa watu. Jana juzi mtu mmoja akaniambia hivi. Unaona mtumishi fulani alianzia mkoa fulani, alipoanza huo mkoa akawa amepata watu na jina, baadaye akahamia Dar es Salaam. Yeye amejipambanua, ana injili ya watu fulani na imemtoa hiyo injili ya watu fulani. Kwa na wewe kama unataka Mungu akutoe na wewe sasa hivi, si umeanzia kama hapa Bariadi, ananiambia ukapiga hata hapa Musoma, ukapiga na Mwanza hapo, ukijipambanua kwa watu fulani, baada ya hapo utashangaa Mungu anakupeleka juu. Lakini lazima ujipambanue kwa watu. Kuna ubiri wao ni wahubiri wa vijana. Naambia mimi ni mhubiri wa vijana wa kizazi kipya. Kwa the kind of gospel they use motivation. Yeah, mimi ni mhubiri wa kina mama. Kwa yeye ni gynecologist. Anadili na kina mama. Kuna mwingine ni injili. Mbona hatuoni injili za wazee sasa? Aliyepewa injili ya wazee nani? Lakini injili haibagui mtu yoyote. Injili haibagui rika wala miaka wala nani. Gospel is gospel.
Amen.
Injili ni ya vijana, injili ya kina baba, injili. Sisi tumepewa injili ya msalaba iokoayo. Inamtafuta kijana, inamtafuta mama, inamtafuta hata mzee, na yeye inamtaka imwokoe. Haleluya! Hiyo ndio injili ya msalaba. Bwana asifiwe. Woga. Kuna watu ni waoga kuhubiri injili. Ukimwambia asemee chochote akasema, lakini kusemea Yesu anaogopa vibaya. Anakuambia sina confidence. Haona confidence. Bwana asifiwe. Woga. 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 Namba 6, mwisho, kukatia tamaa watu. Kuna watu watahubiri injili kwa sababu tulishawakatiaga tamaa. Tumeisha warebo jehanamu ya moto. Usimrebo mtu jehanamu ya moto maadamu anaishi. Muda wowote roho ya mtu iko mikononi mwa Mungu, anaweza akapokea neema akaokoka. Hata kama Unamwona ni mlevi kabisa, kwenda klabu cha pombe jioni saa 12 akarudi asubuhi. Usimkatie tamaa wala usimlebo jehanamu, endelea kumwombea na kumhubiria muda wote, anaweza akaokoka. Usimkatie mtu tamaa, hata kama ni kahaba ametembea na wanaume 10 za watu na amevunja ndoa zao. Usimkatie mtu tamaa na usimlebo jehanamu ya moto. Muda wote huyo mtu ni candidate wa mbingu, anaweza akaokoka. Usimkatie mtu tamaa, hata kama ni jambazi sugu, amevunja maduka ya watu, ameua watu kiasi gani. Usimkatie mtu tamaa. Injili ikiingia kwenye moyo wa mtu inaubadilisha moyo wa mtu, anabadilika kabisa. Hatuhubiri watu injili kwa sababu tumewakatia watu tamaa. Don't give up on people. Pray for people. God can save them. Sema kwa miguu yako. Where is the passion for soul? Passion ya kuhubiri injili iko wapi? Passion ya kuhubiri iko wapi? Kiu ya kuhubiri iko wapi? Mena wapi? Mbona kanisa limetulia? Kanisa kama limetulia. Kiu ya kuhubiri mena. Where is that passion for souls? Hiyo kiu ya kuhubiri iko wapi, watumishi wa Mungu? Mbona tumepoa sana? Ule moto wa kuhubiri injili uko wapi? That desire. Tena wa Yesu, tutamuonesha Yesu nini akija? Tamani mwambie Bwana, tamani unipe moto wa injili. Unipe moto wa injili niwe tayari. Hata kama tumetangaza injili, yaani mtu anasema hata wataenda tu wanaoenda kuhubiri, sitaenda. Wataenda tu wahubiri, mimi sitaenda. Wataenda tu viongozi, mimi sitaenda huko. I don't have time. Bwana alikwambia moja ya agizo la kanisa ni injili. Wewe umeshasema mimi sitaenda, wataenda wengine. I will not go. Basi hiyo kiu iko wapi? Kiu ya kuwatafuta waliopotea. Kiu ya kuombea walioko dhambini iko wapi? Wakashinde kwambia Bwana, okoa taifa, okoa watu, okoa vijana, okoa kina mama, okoa kina baba, okoa watoto wanakufa kabisa huko dhambini. Dunia imechafuka tulipofika mahali hapa. Tukiwa na watu sasa hivi wameingia kwenye mapenzi ya jinsia moja. Dunia haieleweki. Nani aisaidie dunia kama sio Injili? Nani aiguse Injili dunia kama sio Yesu? Nani asaidie dunia hii kama sio Yesu? Maana tuko nyakati za mwisho sasa. Dhambi za kila aina, maasi ya kila aina, wadui wa kila aina. Nani asaidie dunia hii kama sio Injili? Watu wanakufa wanaenda jehanamu. Passion for soul. Wako wapi akina Kora ambao walikuwa wako tayari? Mzee yuko tayari kutembea na kilomita na makilomita tafuta watu kwa ajili ya kuwahubiria. Mara nyingine hali, mara nyingine hanywi. Where are those people? Wako wapi hao watu ambao walikuwa tayari kuzunguka kila mahali? Wako wapi vijana wenye kiu ya kuhubiri Injili? Wako wapi vijana wenye kiu ya kubeba moto wa Injili kila mahali? Wapo wapi akina mama wako tayari kutulia? Akina Priscilla wako wapi hao? Wako wapi akina mama? Akina Maria Magdalena wako wapi ambao waliambatana na Yesu kuhubiri Injili? Wako wapi akina Maria Magdalena hao wako wapi? Akina Yohana wako wapi? Tunahitaji akina mama kiasi hiki ambao wako tayari kulipa gharama ya Injili. Wapo hapa akina Filipo ambao waliteka Samaria, mtu mmoja akaikamata Samaria nzima ikaitika kwa Injili ya Filipo, Samaria ikaokoka. Wapo hapa akina Filipo ambao wako tayari kwenda kuhubiri Injili. Wapo hapa akina Stefano, wako wapi? Wako wapi hao tunawahitaji ambao walikuwa tayari? Walikuwa tayari kuruhusu maisha yao na hii injili ya ufalme ihubiri. Wako wapi? With them. Wasiolala kwa ajili ya kanisa, wasiolala kwa ajili ya ufalme, wanaombea watu waokoke, wanaombea watu watubu dhambi zao, wanaombea watu wavuta bangi waokoke, wanaombea miji iokoke, wanaombea wazinzi waokoke, wanaombea makahaba wanaojiuza waokoke. Wako wapi hao watu wenye mzigo ndani yao?
Chacha tuombe. Passion for souls. Share masikayata. Iko kusakayaba. Tuabudu Mungu kwa dakika mbili tatu hapo tuombe. Wako watu wenye kiu kwa ajili ya Mungu.
Bwana, niinue kwa imani, nisimame, nipande
Shayataka. Ikapaso tele makanda ya. Reke pasikata. Era mama sayata.
mlima,
Ije na momosia pandere babahadia.
e Bwana,
Ikabradia makamene.
nipandishe, e Bwana,
Kwa imani nisimame, nipande milima yote.
e Bwana,
E Bwana,
nisimame,
nipande milima yote, nipandishe
e Bwana,
Bwana,
kwa
imani nisimame, nipande milima yote,
e Bwana,
nipandishe.
mbele
Inazidi kutembea
maombi,
maombi yasikie
e Bwana,
e Bwana, nipandishe
e Bwana,
e Bwana,
kwa imani,
kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Yesu, e Bwana,
Yes.
e Bwana,
Nataka sasa wote ambao mko tayari kupokea neema ya kupeleka injili. Mungu ameniambia ataachilia mafuta mabichi juu ya watu kwa habari ya kwenda kupeleka injili. Kuna wengine wamekuwa mnajizuia, hamtajizuia tena. Kuna ambao wamekuwa na woga, hiyo hofu itawacha tena. Anaachia nguvu mpya na freshi kwa ajili ya kupokea na kupeleka injili habari njema. Kaa tayari sasa. Kaa tayari sasa. Yes, Holy Spirit. Tuko tayari kwa habari ya agenda ya injili. Lako nasema tapokea nguvu na takuwa mashahidi. Tuko tayari kupokea nguvu ya kupeleka injili. Tuko tayari kupokea hiyo nguvu ya kupeleka injili. Rapo sikataya. Lepo sikateria. Lepo sikataya. Lepo sikayanta. Riko saira manta. Libo shakateria mando. Lapo shataya. Kadi ya jina la Yesu aliye hai. Mwambie Bwana, niko tayari kupokea hiyo nguvu ya kupeleka injili.
Sasa pray, mwambie Bwana, nipe neema, nipe nguvu ya kupeleka injili kila mahali, nipe nguvu ya kusema habari zako, nipe nguvu ya kuwa shahidi. Rika paya lika sheketeria rapo shatakayaba inderebosmande kobre manda kadi ya jina la Yesu. Pokea neema sasa kwa jina la Yesu. Kinywa chako kisifumbe kwa habari ya injili katika jina la Yesu aliye hai. Ratoko ratokotera mande keria ribo sera manta kairaba. Mwambie Bwana, nipe nguvu sasa, yapeleka habari njema, yapeleka habari njema, yapeleka habari njema, yapeleka habari njema, nisinyamaze. Huo moto uliopotea ndani yangu, Bwana achilia moto, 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 Bwana achilia moto ndani yangu, moto wa habari njema, moto wa injili kwa jina la Yesu, moto wa injili, moto wa injili, moto wa injili, nisinyamaze. Hiyo kiu iliyopotea, hiyo hamu iliyopotea, that passion that have been lost, kwa jina la Yesu. Robo shakatayaba, nimeacha injili, nimeacha habari njema, nimeacha kazi hii, nimeacha agizo. Ee Bwana nisaidie kwa habari ya agizo hili kwa jina la Yesu. Ee Bwana nisaidie. Pray, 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 mwambie Bwana akusaidie. Usinyamaze kwa habari ya injili, usinyamaze. Mwambie niko tayari, hata mvua ikinyesha niko tayari, hata akinisema niko tayari, hata akinitenga niko tayari kupeleka habari njema, niko tayari kushuhudia, niko tayari kueleza watu habari zako, niko tayari kuwashuhudia watu habari zako, niko tayari kusema uzuri wako, niko tayari kusema habari zako, niko tayari, niko tayari. Biblia inasema ni mizuri kama nini miguu ya mtu yule apelekea habari njema, ni mizuri kama nini. Malobo zikaya ese papayanda maya. Mwambie niko tayari Bwana kusema habari zako, niko tayari Bwana kubeba habari zako na kuzisema. Niko tayari, I'm ready my God, I'm ready my God, I'm ready my God, I'm ready my God, I'm ready my God. Sitatulia tena, sitatulia tena e Bwana. Esa kataya esha tatapaya esheketeria rapoposika benda maya rikanteri bazika benda. Nimeonea haya injili imetosha, nimeonea haya msalaba imetosha. Bwana nisaidie nikubebe, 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 Bwana nisaidie nikubebe. Niwaambie hata habari njema, habari njema kwa watu wanaopotea, habari njema kwa waliofungwa, habari njema kwa wanaonewa na adui shetani, habari njema kwa wazinzi, habari njema kwa walevi, habari njema kwa waganga, habari njema kwa wachawi, habari njema kwa wanaojiuza makahaba, habari njema kwa walevi, habari njema kwa wavuta bangi. Bwana nisaidie nipeleke habari njema. Yesu nisaidie nisinyamaze. Yesu nisaidie nisinyamaze, maana nikinyamaza tadaiwa damu yao juu yangu. Nisaidie Yesu, nisaidie. Jehanamu iwe bure, Bwana nisaidie. Nimenyamaza kwa habari ya injili, nimejizuia kwa habari ya injili, lakini majira yamefika. Bwana nisaidie, sihitaji kunyamaza tena, nahitaji kueleza habari zako kwa mataifa. Era mama saya, era mama sia na mena sana bodi amenda ma era na mama sina bodi ya mama na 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 ekuska bente kepelia. Niombe watu wanahitaji maombezi wasogee mbele, wagonjwa na wanahitaji maombezi sogea mbele hapa. Elika sakabenta shatakaya, naomba usogee mbele maombezi, sogea mbele hapa. Tuhubiri injili na fanya lazima naenda kuponya nyumbani mwa Mungu. Uendelee kujiombea mwenyewe kwa habari ya kupeleka habari njema. Wagonjwa na wanahitaji maombezi, wagonjwa na wanaohitaji maombezi. In the mighty name of Jesus, I cancel. Wagonjwa na wanahitaji maombezi katika jina la Yesu. Nasema kulaani kila magonjwa ndani yako, Jina la Yesu, haya magonjwa yaliyokamata maisha yako tangu sasa na laani kwa jina la Yesu. Mizimu iliyokamata maisha yako, now go. Go now in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. Wherever you are, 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 amekamata maisha yake. Rasiko kotoriba. Mighty name of Jesus. Naachia moto kila mahali ndani yako kwa damu ya Yesu. Mighty name of Jesus. Nguvu za giza na kuwapiga kwa moto. Moto, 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 moto kwa jina la ondoka ndani yake. Go now in the name of Jesus. Moto. Mapepo yaliyokamata maisha yake, mmeteka maisha yake, mmeteka afya yake, tangu sasa natangaza mwisho ndani yake. Go, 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 go. Kuanzia kichwa. Bakteria, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, hawa wanataja majumba, hawa wanataja vyeo. Yaani Bwana, asubuhi ya leo tunahitaji jina lako ambalo limetukuka, lenye uwezo wa kuokoa, lenye nguvu za kuponya, lenye nguvu za kuinua, linalotengeneza njia pasipo na njia. Elimu sakateria, ulinganishwe na nani Jehova ili ulingane naye? Ufananishwe na nani Adonai ili ulingane naye? Hakuna mfano wako, hakuna mfano wako, hakuna mfano wako, hakuna mfano wako, hakuna kulingana na wewe, hakuna duniani, hakuna mbinguni, hakuna popote. Wewe ni wa pekee Adonai, wewe ni wa pekee Jehova, wewe uliyepasua bahari ya Shamu, Israeli wakapita kabisa. Nani alinganishwe na wewe? Uliyezamisha Farao na jeshi lake, wakazama kabisa Farao na jeshi lake. My God, my Father, nani aliye kama wewe Bwana? Sasa wewe ambaye kwa nguvu zako Yordani ilitibika kabisa, Israeli wakapita. E Bwana, wale wafalme wenye nguvu wa kutisha akina Ogu mfalme wa Bashani na Bwana ukaua kabisa yale majitu ambayo yalikalia nchi ya ahadi ukaiondosha. E Bwana, nani alingana na wewe Bwana? Nani alingana na wewe Bwana? Mimi sijaona aliye kama wewe. Era makataya ende bosika teria ikakasakayanta rebobuzika kabende mamasaira ikando bobuzika bakayanta ikande bozika kateria. Wewe umetuponya na hizo roho za mauti, wewe umetuponya na hayo magonjwa, wewe umetutoa katika makano ya aibu, wewe umetuondolea aibu ya watesi wetu, wewe umefuta aibu kwenye maisha yetu. Reka sakaya. Adui alipokusudia mabaya ukayageuza yakawa ni mema. Ezuka kateria, ukafuta aibu kwenye maisha yetu, ukafuta huzuni kwenye maisha yetu, ukatupa furaha na amani. Ni nani sasa Bwana aliye kama wewe? Nani sasa Bwana alinganishwe na wewe? Nani Bwana alinganishwe na wewe? Mwambie Bwana hakuna kulinganishwa na wewe. Mwambie Bwana hakuna mfano wako. Mwambie Bwana hakuna aliye kama wewe Yesu. Wewe ni Adonai, wewe Daulari. Maadui wanainuka usiku na mchana, wanaotuwasia mabaya tuaibike. Umekuwa upande wetu e Bwana, haujakubali tuaibike. Wewe ambao umesema Bwana hataonewa e Mungu. Sante Bwana Yesu asubuhi ya leo. Sante Bwana Yesu asubuhi ya leo. Tunaungana na maserafi, tunaungana na makerubi Bwana ambao wanainama mbele zako Mfalme, wanavua taji zao mbele zako, wanaliimbia jina lako Bwana, wanakuabudu Adonai, wanakuabudu Mfalme mwema. Hata wale wazee 24 mbinguni Bwana wanainama mbele zako e Bwana, wanavua taji zao, wanaimba unastahili Jehova, wanaimba unastahili Bwana. Na sasa asubuhi ya leo tunaungana nao maserafi, tunaungana nao makerubi, tunaungana nao wazee 24, wale wenye uhai 24 Bwana, tukisema mtakatifu, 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 unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa, unastahili kuinuliwa, maana hakuna aliye kama wewe dunia nzima, hakuna aliye kama wewe. Ora mashanta na bakuria ribo shanta na basaira mandekeria reko pesikateria rikantara bakoria mandeke. Kanisa Adhimishe Mungu kabisa. Wewe ni Adonai, Jehova Shama, Mungu uliyeko hata sasa upo. Jehova Shalom, Mungu uliye amani yetu, Yehova Peace, katikati ya mapito magumu, wewe ni amani yetu, maana ni Jehova Shalom. Raba Shanta Rabasia, wewe ni Jehova La, Bwana uliye mchungaji wetu. Na Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, katika ninapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo yake na fimbo yake vinanifariji mimi. Rapa sheketeria rika sakataya, katika njia ya haki ananiongoza. Ribo shakateria rabo shantarabasia iko peria mantakaya eribo sakatayaba iko neribo sairaba, kando kando mwa maji ya mito utulivu Bwana ananiongoza. Riko sakataya era mashantarabasia, yuwa Jehova la, wewe ni Bwana ndiye mchungaji wetu, nani aliye kama wewe? Riko shantarabasia erebo shanta ikapasuka teria era na mama masianda siabodi ya mendo siabodi ya tayama erebo mashanda rabasia. Jehova Nisi, Bwana aliye bendera yetu, uliye ushindi wetu, wewe ni Jehova Nisi. Maadui yanapoinuka juu yetu, unasimama kama Jehova Nisi, kama ushindi juu ya maisha yetu. Kwa maana umesema kwako Bwana tunashinda na zaidi ya kushinda. Na sasa siku ya leo Bwana tunasema na wewe kama Jehova Nisi, Bwana uliye bendera yetu, tunashinda na zaidi ya kushinda katika yote. Eko sakaya eko petesikata eko petemento kopleke makapaya resuko kotori makampa ya teria sakana na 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 mama ya saka kaka teke ke baka baba yande esuko kopebesika kababa ya taya esa tata tata tai kakabaya ay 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 ay.
Mbona hii kamera kama imekaa hivi?
Wewe kuja na sadaka ya fungu la 10, sogea mbele niombe kwa ajili yako sasa.
Imeinuka.
Sadaka fungu la 10, sadaka shukrani, kuja sogea mbele chapu niombe kwa ajili yako. Makusi kapera bante kebaba. Era na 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 mama siko bera mantaya. Era na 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 na. Era na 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 na. Eh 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 eh. Na kuja na sadaka ya ibada, nataka utamke neno kwa ajili ya sadaka uliyokuja nayo. Tunatamani sadaka yetu ipate kibali mbele za Bwana. Mungu anatizama mioyo inayotoa. Na tunatamani sadaka zetu zikapate kibali mbele za Mungu. Baba yetu mkuu na mtakatifu, asante Bwana kwa sababu umesema ni Mungu ambaye anatizama neno lako ili upate kulitimiza. Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako hawa wamekuja na sadaka na zaka Bwana, nao wamesema e Mungu, tuweke zaka kamili ghalani ili kuwepo chakula cha kutosha katika jina la Yesu. In the mighty name of the Lord. Nauza baraka juu yao Bwana, kabariki kawazidishe, fungua madirisha mbinguni, kamwaga baraka juu ya maisha yao, hata siwepo nafasi ya kutosha kuweka baraka hizo katika jina la Yesu. Kumbuka biashara zao, kumbuka uchumi wao, kumbuka mashamba yao, kumbuka ofisi zao katika jina la Yesu aliye hai. Kila yule adui shetani anayekuwa na kuharibu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka za ibada na sadaka za maendeleo katika jina la Yesu. Bwana, pokea sadaka zetu, Bwana pokea mioyo yetu katika jina la Yesu. In Jesus mighty name we pray. Amen. Shangilie Bwana wakati unapochukua nafasi yako uketi. Tunamshukuru Mungu ni mwaminifu kabisa. Tunamshukuru Mungu ni mwaminifu kabisa. Tusaidie mtu mmoja achukue mic. Hauwezi kufanya kazi mbili mtu mmoja, it's not possible. Tunamshukuru ambaye ni mwaminifu kabisa na ametusaidia. You can Position yourself kwa kusudi sio obstruction kwa watu. So find, tafuta engo nzuri hata kama ni pale ya kuweza kuchukulia matukio ambayo itakuwa hatudisturb. Hii kama ni back center, kwa hiyo picha wasili waende pembeni kwa sababu ndio wamekuwa wanachukua pembeni. It's possible. Tunamshukuru Mungu kwa neema yake, amekuwa ni mwaminifu kabisa na anatutetea kabisa. Hongera kwa kuwa na wiki nzuri. Karibu sana wageni ambao wamefika hapa ikiwa ni mara ya kwanza. Mungu anawapenda. Jisikie furaha, jisikie amani kuwa nyumbani mwa Mungu. Mahali hapa ni nyumbani mwa Mungu, wala sio kwenye nyumba ya mtu yoyote. Mahali hapa ni mahali paitwapo kwa jina la Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, wala sio kwa jina la mtu awaye yote. Kwa jisikie amani kabisa kuwepo hapa. Lakini kama ni mara ya kwanza umefika hapa, basi baada ya kisha niombe usiondoke, hakikisha unakutana na viongozi wa kanisa, tutakuwa na katibu kwa ajili ya kuweka kufahamiana zaidi na kupata contact za wapi unatoka. Lakini jisikie nyumbani kabisa, hapa ni nyumbani, najisikie huru kabisa. Kama mbele yako kuna mtu hajakaa, kuna kiti kiko wazi, na kama una haja ya kukaa mbele, basi hakikisha unakaa kiti ambacho kiko mbele yako. Kama kiko wazi, kaa hapo mbele. Kama hauna haja na kaa mbele, basi chukua kiti cha mbele yako ambacho kiko wazi ukae hapo. Na Mungu akubariki. Tunahitaji kuongeza vitu vingi sana kusudi ziwepo nafasi za kutosha kwenye nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Wiki ijayo Ijumaa tutakuwa tuna mkutano, tutakuwa na mkutano mkubwa, utakuwa Dutwa Mgodini. Kwa make sure unakuwepo kwenye huo mkutano. Make sure unakuwepo kwenye mkutano, na Mungu amekusudia kufanya makubwa sana. Kwa hakikisha unakuwepo. Na wale ambao hawaonekani ibadani, please, tunafahamu vipi, basi mtafute, mjulie hali kwa nini hajafika ibadani. Mimi sadaka yako haiwezi kana maana kama sikuoni kanisani. Kama sikuhudumia hata sistahili kuchukua sadaka kwako. Kama sikufundishi na sikuhubirii na sikulei, basi hata sadaka yako usitoe kabisa, itakuwa haina maana kabisa. We are not after money, we are after souls. Hatuhitaji pesa, tunahitaji roho za watu. Kwa kama unaweza ukatanguliza sadaka, ukatuma sadaka na usije kanisani, wala inakuwa haina maana yoyote. Basi siku ya leo nataka nizungumze juu ya agizo kuu la injili duniani. Nataka nifundishe kwa habari ya agizo kuu la injili duniani. Nataka nifundishe kwa habari ya agizo kuu la injili duniani. Hii ni agenda muhimu sana, hasa kwa nyakati za wachukue simu. Ndio umekuwa na operate camera, so you know everything. Agenda kuu ya injili duniani. Nataka tuzungumze kwa habari ya agenda ya injili duniani. The gospel agenda au agenda ya agizo kuu la injili duniani. Agenda ya agizo kuu la injili duniani. Nataka tuzungumze kwa dakika chache agenda ya agizo kuu la injili duniani. Na naomba nisikilize kwa makini sana, kwa sababu Mungu anataka aseme na kanisa lake na aseme na maisha yako. So make sure unasikiliza vizuri. Agenda ya agizo kuu la injili duniani au agizo kuu la injili duniani. Bwana asifiwe. Injili ni nini? Injili ni nini? Na mistari yetu ya kumbuka kwanza ya kuanzia au tukaenda nayo itakuwa ni kitabu cha Marko sura ya 15 mstari ule wa 15 mpaka 20. Marko sura ya 15, kwa keyboard yake keyboard ile kama uwezi basi uache. Kitabu cha Marko sura ya 15 mstari wa 15 mpaka 20. Lakini na Mathayo sura 28 mstari wa 24 mpaka 30. Hapa ndipo tunapata agizo kwamba Yesu aliacha kabla ya kuondoka kutoka duniani kwenda mbinguni. Na nitakuwa najadili hili kwa dakika chache ambazo zitakuwa zinakuja mbele. Agizo kuu la injili duniani. Lakini injili nini yenyewe? Injili maana yake ni habari njema. Injili maana yake ni habari njema. Ikitokana na neno evangelion la Kiyunani, neno la Kiyunani natupa neno injili ni evangelion. Evangelion ikimaanisha habari njema. Kwa maana ya injili ni habari njema.
Maana ya neno injili ni habari njema, na Wayunani walitumia neno evangelion kumaanisha habari njema. Na injili ni habari njema kwa maana ya nini? Kwa sababu ni habari njema kwa watu waliopotea kwenye maisha ya dhambi, ya kwamba Yesu anaokoa maisha yao na kuwaepusha na madhara ya dhambi. Kwa hiyo maana tunasema injili ni habari njema. Na ukiangalia kwenye maandiko utagundua maandiko yanatuambia kabisa injili ni habari njema. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 23. Mathayo 4:23, maandiko yanasema Yesu akazunguka Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme. Yesu akazunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao na akihubiri habari njema. Kwa neno habari njema maana yake ni injili. Pia kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 14, Marko 1:14, Yohana alipokamatwa Yesu alikuja Galilaya akihubiri habari njema ya ufalme. Kwa nagundua Mathayo 4:23 na Marko 1:14 wanaita injili kuwa ni habari njema ya ufalme. So gospel is a good news. Duniani kuna habari nyingi sana zipo. Ziko habari nyingine nzuri, habari za kutia moyo, habari za kuvunja. Ziko habari nyingi sana. Ziko habari za soka, ziko habari za siasa, habari za vita. Lakini habari zote haziakidhi kigezo cha kuitwa habari njema, kwa sababu haziwezi kuleta suluhisho au majibu ya matatizo ya watu kwenye maisha yao. Kwa injili ni habari njema kwa sababu injili ikihubiriwa, injili ya kweli, inakuwa ni dawa ya shida au matatizo kwenye maisha ya watu. Mhubiri wa injili T.L. Osborn amewahi kusema injili ndilo dawa au jawabu pekee la matatizo ya watu duniani. Gospel is the only solution to people's problem. T.L. Osborn, mhubiri wa injili na mke wake Das Osborn, anasema injili ndilo jawabu pekee la shida na matatizo ya watu duniani. Kama watu hawapati injili ya kweli, wataendelea kuwa na shida zao, wataendelea kuwa na magonjwa yao, wataendelea kuwa na matatizo ambayo yamewafunga mpaka injili ikija. Kwa sababu injili ya kweli, siongelei motivation speakers. Gospel is not motivation speaking. Gospel is power. Injili siyo maneno ya hamasa hamasa. Injili ni nguvu ya kubadilisha maisha ya watu. Bwana asifiwe. Siku moja nikiwa Dar es Salaam, kashangaa mama mmoja ananipigia simu jioni kama saa 1 hivi, kuelekea saa 2. Leo mchungaji, nimepata namba yako hapa kwa jirani yenu kanisani. Nilijua hapo ndo kwako mchungaji. Anasema na matatizo, nimetolewa posa, kwanza mwanaume amenizalisha, alafu akanitolea na posa nyumbani, lakini hapa ameniacha. Kwa ninachanganyikiwa, sielewi nifanyeje. Kwanza nimezalishwa, alafu nimetolewa na posa kama commitment ya kunioa, lakini mwanaume sasa amenikimbia, ameniacha. Anasema nimelala usingizi haupo, nimetembea nikaona hamna msaada. Anasema nimesema nikimbie labda kanisani ndipo nitapata msaada. Kwa nilipokuja kwa nyumba ya mchungaji nikagonga, kumbe sio kwa mchungaji, ni kwa jirani wa mchungaji, jirani wa kanisa. Lakini wamenipa namba yako nisaidie. Bwana asifiwe. Alijua alipo mchungaji kuna injili, lipo kanisa lina injili, na injili inasuluhisha na matatizo ya watu. Kwa mtu mwenye shida anahitaji akutane na injili ya kweli, ndipo shida yake zinaisha. Haleluya, haleluya.
16 Paulo anasema mimi sionei haya injili, kwa maana injili ni uweza wa Bwana. Gospel is power, ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa watu wote, Wayahudi kwanza na kwa Wayunani pia. So gospel is power. Injili ya kweli ikihubiriwa ndipo utajiona ulivyo na dhambi. Injili ya kweli ikihubiriwa ndipo utajiona ulivyopotea. Injili ya kweli ikihubiriwa ndipo utajiona ulivyo uchi. Na jambo hili ndilo ambalo linakosa duniani sasa hivi. We need pure gospel. Hallelujah. Na leo tunazungumza gospel is power. Nikana sina ushuhuda mmoja. Watu fulani ambao walienda kumuua Billy Graham. Mhubiri mmoja wa Kimarekani anaitwa Billy Graham. Wakati walikuwa na mkutano Australia, wakakusanyana wakasema tunamchukia Billy Graham, kwa kija Australia lazima tumuue. Wakajipanga watu kama 10, akachukua bastola wote, wakaingia kwenye mikutano ya Billy Graham. Alikuwa anafanyia kwenye uwanja, kwa hiyo akaingia upande ule, huyu akaingia upande ule, na yeye akaingia upande ule. Anasubiri Billy Graham akiingia, akianza kuhubiri, watampiga risasi pale madhabahuni. Mtumishi wa Mungu amwe Billy Graham kiwa Australia. Na yule anayeshuhudia ni mmoja wa watu ambao walikuwa wamepanga kabisa wamshuti Billy Graham. Alafu anasema sasa ikafika, Billy Graham alikuwa na injili nyepesi lakini ya kugusa na kubadilisha maisha ya watu. Tuna injili nyingi lakini hazibadilishi maisha ya watu. Why? Why? Ni kwa sababu injili zimekuwa ni hamasa. Injili zimekuwa ni injili za kujaza matumbo. Zimekuwa tena sio injili ambazo zina nguvu ya Mungu ya kugusa maisha ya watu na kuwapeleka mbinguni. Kama tahubiri injili ya kujaza makanisa watu, lakini ambazo haziwezi kujaza watu ufalme wa Mungu, hizo injili zitakuwa ni hasara. Injili ya kweli lazima ikufanye kuwa candidate, kuwa mtahiniwa na kuwa mshiriki wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Injili ya kweli lazima ikusaidie kufikisha kwenye pointi ya kuhakikisha una uhakika ya kwamba hata nikifa leo jina langu mbinguni liko. Hata Yesu akirudi leo nina uhakika naenda mbinguni. That's the kind of gospel I need. Wakasema tamua Billy Graham. At the moment Billy Graham asimama with very simple gospel but powerful. Very simple gospel but powerful. Billy Graham alikuwa anahubiri upendo. Billy Graham alikuwa anahubiri msalaba. Cross. Alipoanza kuhubiri Billy Graham, wale watu wanaangalia ni nani aanze kumshuti Billy Graham. Kila mmoja asubiri mwenzie labda ndo aanze kushuti. Hakuna anaweza kushuti. Wakati Billy Graham anahubiri tayari ameanza kuhubiri, lile neno likaanza kuwagusa wale watu. Akawa anahubiri kwa habari ya msalaba, anahubiri namna gani wanadamu wamepotea. Kwa wale watu waliokuja kwa ajili ya kumshuti Billy Graham, injili ikaanza kuwagusa, injili ikaanza kuwagusa, injili ikaanza kuwagusa, injili ikaanza kuwagusa. Ajenda ya kuwa ikaahirishwa kwanza. Wakasema ngoja kabla ya kumshuti sikiliza kwanza. Kwa wakati Billy Graham anaita, anamaliza injili anaita, wangapi wako tayari kuokoka? Yule jamaa anashuhudia sasa, nilikuwa kwa ya kusema mbele na surrender kwa Yesu. Hallelujah. Anasema nilikuwa kuona kusurrender. Nikiangalia kushoto kwangu kuna mwenzangu naye amekuja naye kusurrender. Na mwingine amesurrender. Bwana siwe. Why? Ni kwa sababu injili ina nguvu ya kugusa moyo na kubadilisha maisha ya watu. Hakuna roho ngumu mbele ya injili ya kweli. Injili ya kweli ikihubiriwa, hakuna roho ngumu mbele yake. Hallelujah. Wakashangaa wauaji wanatoka wakiwa tayari wamempa Yesu maisha. Why? Injili ina nguvu ya kubadilisha maisha ya watu. That's the kind of gospel we need. Hallelujah. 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 Kanisa la Kristo kisha okoka. Moja ya assignment tunahitaji. Maandiko yanasema agizo kuu ni kwa kila anayeamini. Tumesoma kitabu cha Marko sura 16. Akawaambia enendeni ulimwenguni kote. Mkanisa. Kanisa ni kuachiwa agizo la kuanzisha vikundi vya SACCOS. Sio mbaya kuwa na SACCOS.